Akirudi imekuwa ni rungu mkononi, si mswalina tena, kwa sababu biihmali lwalidain min ihmali lwalidain, kutokana na wazee kuzembea nyumbani. Walimu wamejitahidi kumuingiza katika laini, na akirudi shuleni amekuwa mbali na laini ya sirat almustaqim, kwa sababu sisi tumelisahau hilo. Mtoto amerudi kupumzika, basi umempumzisha hata kati yake yeye na Mola wake. Waenda wewe kuswali na umwacha yeye akiangalia TV, acheza na simu, acheza na PlayStation, asema wakati wao wa kupumzika. Subhanallah, nini wakati wao wa kupumzika? Na hali wewe kuna siku utaulizwa kuhusu mtoto wako. Moja katika jukumu lako, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watoto wenu na familia zenu na moto. Ni katika jukumu lako, mtoto yule yuko nyumbani, uhakikishe vipi ataweza kuwa karibu na ibada ya Allah tabarak wa taala. Na baadhi ya wazazi hulalamika kwamba mtoto wangu yani mvivu, watoto wangu sijui wana usingizi mzito. Nataraji nimeeleza mmoja katika wema kwenye wanavyoni aliulizwa na mama mmoja, watoto wangu wazito sana, wana usingizi mzito sana, inakuwa tabu wakati wa alfajiri kuamsha, wananichokesha, wanakosa alfajiri, hawaamki. Yule mwanachuoni alimuuliza yule mama, la qaddar Allah, Allah asijalie, lakini lau nyumba yako imeshika moto, inachomeka, inaungua, na watoto wako wenye usingizi mzito wamelala, utawafanyaje? Mama asema nitawaburuta ni watoe nje. Amwambia naru jahannam ashaddu min nari dunia, basi moto wa jahannam ni mkali kuliko moto wa dunia. Mbona moto wa dunia hukukubali wachomeke kwa ajili wako kwenye usingizi mzito? Vipi utakubali wachomeke kwenye moto wa jahannam ambao Allah tabarak wa taala asema fama asbarahum ala nar, hakuna mwenye uwezo wa kuuvumilia moto wa jahannam. Innaha ladha nazaatun lishawa, ni moto ambao mtu akiukabili nyama yote ishatangulia, hajaingia moto wa jahannam. Waliyadhu billah, Allah atuepushe nayo. Watakaolekea kwenye ule moto, nyama zao za uso zitatangulia kabla wao kufika motoni. Namna ulivyo mkali, vipi moto wa duniani hukukubali? Utamburuta, umbebe, umtoe nje. Lakini kwa swala ya alfajiri imekuwa rahisi kwa kuwa ni moto wa jahannam. Ni lazima tujue kwamba haya ni majukumu kule watoto wetu kuwa nyumbani, basi sisi tujue tuna masulia makubwa sana. Walikuwa wamesahau maneno mengi ya kipumbavu, leo kwa kurudi nyumbani watayakumbuka. Ni wajibu ukae na mtoto wako, umlekeze, umueleze nini anayestahiki kufanya, bali uwe na vikao vya kukaa na mwanao kumnasihi kwa njia mzuri, kwa sababu mzazi mwema ni yule.